Yes, mambo vipi mwanafamilia wa chaneli yetu hii hapa. Bwana, leo moja kwa moja tupo makaburi ya Kisutu na huku tumekuja baada ya kusikia kwamba mfanyakazi wa Dida yule ambaye ameonekana kwenye mitandao ya kijamii, nishakuwekea part 1, nikakuwekea part 2, nikakuwekea pia part 3. Kama hujaona basi ukirudi nyuma video mbili za nyuma nimekuwekea hapo, unaweza ukaona. Sasa tumesikia kwamba yupo hapa makaburini, amegoma kuondoka kwenye kaburi la dada yake ambaye ni bosi wake pia kwa upande mwingine. Kutokana na mazingira ambayo alikuwa anaishi naye au alikuwa anakaa naye huyo Dida, imemlazimu kuja kuishi hapa hapa kwenye kaburi lake karibu, na anasema kwamba ni kwa sababu pia ndugu wa familia, yani inamaanisha kina mama mdogo akina nani wamemtimua pale nyumbani. Kwa hiyo ameona sehemu sahihi ya kukimbilia ni kwenye kaburi la Dida. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Bwana, story nzima imekaa kinamna hiyo hapo kwamba mfanyakazi wa Dida yupo makaburini hapa na amekuja kukaa hapa kaburini, anakwambia hataki kuondoka mpaka mwafaka wa maisha yake utakapofikia, na ameona mwafaka wake utafikia wapi, basi ni kwenye kaburi la Dida. Sasa nataka tuende tukapiga naye story mbili tatu tuweze kufahamu kwa nini mpaka amefukuzwa na kwa nini ameamua sehemu sahihi ya kukimbilia ni kwenye makaburi alipozikwa dada Dida. Sasa amefunguka mambo mengi, najua atafunguka mambo mengi, na pia najua unatamani kufahamu ni vitu gani ambavyo atafunguka. Na nikwambie tu kikubwa zaidi, huyu alikuwa ni zaidi ya mfanyakazi, alikuwa ni zaidi ya mtu wake wa karibu. Naposema zaidi, kwanza alisema alichukuliwa tu zamani sana na alikuwa anaishi naye na ameishi naye kwa kipindi kirefu, anakuambia ameishi naye kama miaka mitatu minne. Kwa hiyo ni miaka mingi kweli kweli ambayo ameishi naye, na alikuwa anamchukulia kama dada yake, na alikuwa anamchukulia kama dada yake na alikuwa anampa mshahara, na pia anakuambia hata kama alikuwa akihitaji kitu chochote alikuwa akimuomba anamsaidia. Kwa hiyo ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya dada yake kinamna moja ama nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza basi ukutana na video zetu, chini ya video hii usisahau kusubscribe kwa sababu tunaenda kupiga story na ndugu yetu huyu hapa ambaye alikuwa anafanya kazi au mdogo wake wa hiari au mtoto wa hiari wa dada yetu ambaye ametangulia mbele za haki. Unajua kifo ni njia ya kila mtu, na nakwambia kama basi ulizaliwa basi ndio hivyo hivyo pia utakufa. Binadamu ana sherehe tatu, anakuzaliwa, anakufunga ndoa na anakufa. Mungu amemjalia sherehe zote tatu dada yetu mpendwa Dida. Alizaliwa na amebahatika kuolewa, japo ni ndoa nyingi kidogo kwa mazingira fulani hivi ya Kiafrika, lakini pia amebahatika kuolewa ndoa kama tatu hivi nne, na anakwambia kwenye moyo yake alikuwa anasema yeye bora ufunge naye ndoa kuliko wetu namtongoza mnaishia juu juu. Kwa hiyo yeye ndo maana alikuwa anaamua kufunga ndoa. Ni jambo zuri kwa sababu alikuwa anahalalisha mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndo jambo ambalo Mwenyezi Mungu pia analipenda. Sasa kutokana na hayo mambo yote na pia sherehe yake ya mwisho ya kufa, Mwenyezi Mungu amemaliza safari yake, amemchukua na ametangulia mbele za haki. Sasa huyu ni ndugu yetu ambaye alikuwa anaishi naye kwa karibu kweli kweli. Alikuwa anaishi naye kwa karibu, na sio kuishi naye kama nilivyokuambia hapo, alikuwa ni mdogo wake haswa, yani mdogo wake kweli kweli, walikuwa wanaishi kama familia, na anakwambia maisha yake nje ya maiki ni maisha mazuri kweli kweli, na ni maisha ambayo yalikuwa ni ya furaha. Yani anakwambia akirudi nyumbani, mdogo wangu washa TV, tusikilize nyimbo, tusikilize taarabu, yani yale maisha ya kuchamba kama wengi ambavyo amemzoea kwenye maiki au kwenye vipindi, ni tofauti na maisha ambayo alikuwa anaishi nyumbani. Kwa hiyo kinamna fulani kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaishi naye fresh. Mpaka sasa hivi hatujasikia mtu yote ambaye akilalamika kwamba eti alikuwa na ugomvi naye, alikuwa na bifu naye kinamna moja ama nyingine. Hapana, hatujasikia kabisa hata mmoja. Wote wanasema alikuwa anaishi naye vizuri. Kana ni kweli alikuwa ni mtu japo pia mtu ana mapungufu yake, lakini kinamna moja ama nyingine alikuwa anajitahidi kwa kiasi kikubwa kuishi na kila mtu vizuri kwa kinamna moja ama nyingine. Sasa mimi nataka kukumbusha Kama ni mara yako ya kwanza, make sure una subscribe kwa sababu pia usipo subscribe unapishana vitu vingi na vitu kama hivi pia unashindwa kuona. Usipo subscribe maana yake utashindwa kupata taarifa kama hizi ambazo tunakusogezea update nyingi nyingi na kila siku hapa hapa. Kwa hiyo make sure una subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu, kupata update mpya ambazo tunakusogezea hapa hapa. Sisi tunachimbua vitu ambavyo huwezi kuvipata sehemu yoyote, utavipata hapa tu. Na ndo tupo lazima mpaka tunafunga safari kwenda sehemu mbalimbali. Kama hivi tumefunga safari mpaka huku, japo wengi wanataka kusahau, lakini sisi hatuwezi kusahau kwa sababu pia alikuwa ni mtu mwenye busara na ni mtu ambaye alikuwa anatenda mema mbele za binadamu na pia hata kwa Mwenyezi Mungu alikuwa anatenda mambo yaliyo mema. Hayo ni kutokana na watu wake wa karibu ambao walikuwa wanamzunguka, wamefunga vitu kama hivyo. Alikuwa anajitahidi kwa kinamna moja ama nyingine kutenda vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu, japokuwa wanakuambia kazi yake ilikuwa akiwa pale redioni akikuchamba huwezi kuchomoka, lakini kutokana na hayo yote, lakini alikuwa anajitahidi pia kuishi vizuri na kila mtu. Tunakaribia ni hapo mbele kwenye kaburi ambalo amelazwa dada yetu, kipenzi chetu, rafiki yetu, mama yetu ambaye alikuwa anafanya kazi zake vizuri. Tasnia kiufupi imepata pigo kweli kweli. Tasnia ya habari na tasnia ya burudani kiujumla imepata pigo kwa sababu ni wanadada, alikuwa kinamna moja ama nyingine pia alikuwa ni mlezi. Anasema hivyo ni mlezi, alikuwa anajitahidi kulea vijana wengi kama hivyo na unavyoona mpaka mtu anaamua kuja kushinda kwenye kaburi lake. Unaweza ukaona ni namna gani alikuwa yupo naye karibu na alikuwa anajitahidi kumlea na kuishi naye vyema. Alikuwa anajitahidi sana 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 kuishi naye vizuri au kuishi naye kwenye njia ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu. Sasa tunaelekea kama nilivyokuambia, tunaelekea kuendelea kupiga naye story ili tuweze kufahamu vitu vingi ambavyo najua wewe mtazamaji wangu unapenda kufahamu na pia mimi napenda kufahamu. Alishatuambia chanzo cha kuondoka pale nyumbani baada ya msiba kutokea. Familia ilivyokaa kikao ikaona jambo pekee ni yeye kuondoka. Kwa hiyo ameondoka nyumbani na amemfukuza, sio kuondoka, amesema amemfukuza na amekuja zake kushinda huku kwenye makaburi ambapo amelazwa dada yake ama mama yake ama mlezi wake ambaye ameishi naye kwa kipindi kirefu. Sasa make sure na subscribe kwa sababu naelekea sasa kufanya naye mahojiano, kupiga naye story mbili tatu ili tuweze kufahamu vitu vingi ambavyo mimi na wewe hatuvifahamu na tungependa kuvifahamu ili tujue imekaaje hii kitaalam, si ndio? Yes, make sure una subscribe kwa sababu usipo subscribe kama nilivyokuambia hapo huwezi kuona hivi vitu, utapishana navyo kila siku, utakuwa tu unahadisiwa kwa watu kwamba kuna vitu hivi na hivi inaendelea. Kwa hiyo make sure una subscribe ili uendelee kupata update nyingi zaidi. Kama nilivyokuambia na kama tulivyojitahidi, kama tulivyopiga naye story toka mwanzo, mwanadada nani huyu mfanyakazi wa Dida ambaye alikuwa anaishi naye kwa kipindi chote hicho. Sasa ni hapo tumeshafika, tunaenda kupiga naye story. Make sure una subscribe, si ndio? Yes, umesha subscribe. Kama umesubscribe basi jiandae kupata update nyingi zaidi ambazo tunakusogezea hapa hapa. Tumeshafika, ngojea tupige naye story kidogo ili tuweze kufahamu vitu vingi zaidi. Binafsi nakupenda sana na nikutakie siku njema sana rafiki yangu. Video.